Na Friji Bovu, mchezo wa pili kwenye upande wa ligi kuu kwa Simba Sports Club, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza asilimia kubwa ushindi upo kwao. Kidogo tu tuelezee tathmini mchezo umeuonaje?
Bana, mchezo mzuri sana. Najiuliza Matola watu walikuwa wanamchukulia poa vipi, kwa sababu kipindi cha kwanza amepigwa pira sambusa, pira runyasi, pira Matola, yani pira fulani la Matola hivi. Tumeliona kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza high pressing. Simba wanafika kila wakati, wamewachezea nusu uwanja karibia 80%. Kipindi cha kwanza wameukamata sana mchezo. Anthony Mligo anaingia hadi ndani, Elie Mpanzu amecheza pale kati, Shomari Kapombe anaingia ndani, Morris Abraham, what a player, mchezaji mkubwa sana ambaye tulikuwa tunasubiria kuona apewe siku moja nafasi ili atuonyeshe. Morris Abraham ni mchezaji ambaye tulikuwa tunatamani kumuona ili pia hata kwenye timu ya taifa atusaidie. Tuna michuano mingi sana, lakini leo amepewa nafasi kubwa sana, ametuonyesha ubora mkubwa. Kipindi cha kwanza Simba amefika sana, lakini amekosa nafasi nyingi za magoli, lakini baadaye kabla ya kwenda mapumziko, Chamou Karaboue, ilikuwa ni mpira wa kona, unapigwa kona nzuri na Joshua Budo Mutale kwenye ubora mkubwa sana, anagonga heda kali sana, kichwa la utosi, ile inaitwa mama mkanye mwanao, kichwa kamshange, mpira unakaa kambani na watu wanawekwa kati pale, shughuli inakuwa imeisha kwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nikajua labda Simba watakata upepo, kwa sababu tumezoea kuona Simba huwa wanakata upepo kipindi cha pili na tumezoea huwa wanachechemea chechemea mpira fulani nchecheme nchecheme, lakini kipindi cha pili mnyama amerudi tena kwa kasi ile ile, goli kali kabisa Rushine De Reuck, kwa sababu ilifanyika mabadiliko na mabadiliko yaliyofanyika ni mabadiliko ambayo kusema ukweli yalileta matunda pia, kwa sababu alitolewa Morris Abraham akaingia Neo Maema. Maema amekuja akaleta challenge pale mbele, piga sana pasi ambazo zilikuwa zinafika, lakini mwisho wa siku hata yeye mwenyewe bado anapoteza kidogo kujiamini. Kuna kazi anapaswa kuifanya Neo Maema. Lakini magoli yote mawili yamefungwa na mabeki, kwa maana Chamou Karaboue lakini pia amefunga mtaalamu Rushine De Reuck. Inadhihirisha wazi kwamba msimu huu mabeki wa Simba wana jambo lao.
Joshua Mutale ni kama amezaliwa upya vile.
Joshua Mutale ameanzia pale pale alikoishia msimu jana. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye watu walimwandarate, walimchukulia poa, wakasema kwamba huyu ameisha, lakini baadaye Fadlu Davids akaanza kumtumia kama namba 10, akaanza kusambaza upendo, akawa anafanya kazi kubwa sana, kutoa sana pasi. Mimi anachonifurahisha ni mchezaji ambaye ananyumbulika sana, yani hapotezi sana mipira, na yani yeye akiwa uwanjani una enjoy kumtazama kwa sababu one touch football, anagusa, anaachia, anaondoka, na pia anatoa sana nafasi kwa watu wengine. Anaweza akafunga, lakini kuna wakati hataki kabisa kufunga, anataka watu wengine wafunge. So Joshua Mutale kwangu mimi natamani sana kuona anaendelea kuaminiwa na anapewa nafasi, kwa sababu kuna wakati unaona kabisa anaenda kumzidi hata Jean Charles Ahoua kwa kile ambacho anakifanya. Mara nyingi Jean Charles Ahoua kuna makosa mengi huwa anayafanya, kwanza ni binafsi, hapendi watu wengine wafunge, lakini Joshua Budo Mutale ni mchezaji ambaye anaonekana sio binafsi, anatamani wengine washine, wafanye vizuri. Kwa hiyo yeye anaonekana zaidi kulisha watu, lakini ni bonge moja la mchezaji, ananyumbulika, flexibility ya hali ya juu sana, one of the best player. Na naamini kwamba Simba kwa sasa wana squad kubwa sana ambayo ukienda bench unapata wachezaji wale wanaoanza first 11 wakali, wanaotokea bench wote wakali. Kwa hiyo hata leo Soa asipoonekana, hata mwalimu asipoonekana, bado watu watafunga. Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo watu walikuwa wanaisubiria. Kwa utajiuliza maswali kwamba ilikuwa shida ni kocha. Kocha Fadlu Davids alikuwa ni kocha wa mbinu sana. Kuna wakati alikuwa hajui namna gani atumie wachezaji wake. Leo wachezaji asilimia kubwa wamepata nafasi. Kocha ameanza na Yakubu Suleiman, mbavu ya kulia Shomari Kapombe, kushoto Anthony Mligo, pale kati Rushine pamoja na Chamou Karaboue. Leo Kagoma amecheza na Lassine Maodo Kante. Kante wa Simba anacheza alafu Konte wao anakula anasotea gomba. Hii ndio tabu nyingine tena. Yaani Konte wao anasotea gomba alafu Kante wa Simba anacheza.
Naache.
Pale mbavu moja leo akacheza Mutale, nyingine akakamata Mpanzu, alafu pale juu namba 10 Morris Abraham akamaliza Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni zigzag play, tulikuwa tunaona mpira fulani wa kizigzag, lakini baadaye tumekuja kuona mabadiliko akaanza kufanyika, Selemani Mwalimu akaingia, mabadiliko akaanza kufanyika, Neo Maema akaingia. Kwa hiyo Jean Charles pia akapata nafasi ya kuingia, akatoka Morris Abraham. Kwa hiyo ni namna fulani tu ya kuweka changamoto kwa wachezaji wengine ambao walikuwa pia wapata nafasi ya kucheza. Mpigwa pira Matola, mpira mwingi sana pale na watu wamefurahi leo na Mungu anafungwa. Sio kwamba ni timu ambayo labda ni timu mchekea mchekea, timu ina kocha Juma Mgunda Pep Guardiola Munene, lakini wamepewa adhabu hapa ambayo pengine ingekuwa ni Fadlu Davids tusingeiona hii, lakini kwa Matola tumeiona kwa sababu wachezaji pia wanatamani kuonyesha. Mpanzu mara zote tumezoea kumuona akicheza pembeni anakuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo akicheza pale katikati kama namba 10 anakosa ule uhuru wa kutembea, anakosa ule uhuru wa kwenda wide, anakosa ule uhuru wa kusambaza mipira, anakosa ule uhuru wa kukimbia zaidi pembeni na kutafuta box.
Wakichezeshwa namba 10 anakuwa sio mtamu sana kama akichezeshwa pembeni. So Elie Mpanzu nafikiri anapaswa ku rise performance yake, anapaswa kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kupata fitness ya maana, sababu ndio mchezaji ambaye ana factors, X factors ambaye anategemewa. Sasa kama haonyeshi bado atakuwa anawapa watu wengi mashaka. Leo nimeona kwenye magrupu mengi watu wanasema Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Sasa Elie Mpanzu hapaswi kuimbwa, hapaswi kuzungumzwa kwa mabaya, anapaswa kuzungumzwa kwa mazuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye kikosi. Sasa kama haonyeshi, wanakuja kuibuka kina Morris, kina Maodo Kante na wengine, yeye haonekani, ina maana kuna shida iko pahala. Na watu wanasema mbona Budo Mutale hajachuja? Why Elie Mpanzu kuna namna fulani kama anaanza kudrop, anaanza kupotea. Anapaswa kujitathmini, anapaswa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi. Kama kuna shida katika eneo lake la training session, eneo la kufanya mazoezi physique, akaze, kwa sababu mwisho wa siku anapoteza ile thamani ambayo alitengeneza msimu jana. Msimu jana ndio mchezaji pekee aliyoimbwa kuliko mchezaji yoyote kwa upande wa Simba, na hata wakati dirisha la usajili liko wazi tayari watu wa Yanga walianza kumfuatilia kwa ukaribu na watu wakajua Simba wanampoteza, lakini amerejea Simba, bado yupo Simba, anapaswa kukaza kuliko mchezaji mwingine kwa sababu yeye ndio mchezaji ambaye anategemewa kuliko mchezaji mwingine pale Simba kwa sasa.
Goli la Selemani Mwalimu, pengine goli la tatu na la ushindi wa Simba, unalizungumziaje na kiwango chake?
Selemani Mwalimu niliwahi kusema kwamba ametoka Wydad Casablanca, timu namba 8 kwa ubora barani Afrika, ameingia timu namba 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Kwa hiyo sio kwamba eti alishuka, ni mchezaji aliyotoka kwenye timu ndogo, amekuja kwenye timu kubwa yenye viwango hivyo. Amekuja hapa leo amepewa nafasi ya kucheza. Alikuwa bench. Watu wakawa wanamsubiria kumuona ataingia saa ngapi. Ameingia, amefunga bonge moja la goli. Na ile ndio maana halisi ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa unapopewa dakika 5, you have to show.
Takiwa kuonyesha
Wazungu wanasema show me what you got. Show me what you have. Sasa wewe una kitu gani? Unaingia uwanjani, unarukaruka. Mukwala Dese amepewa dakika nyingi, almost karibia dakika 60 70, lakini ameshindwa, anazunguka kama kipepeo, anaenda huku anarudi huku, unknown direction, anajua anaenda wapi. Lakini ameingia Selemani Mwalimu, touch ya kwanza, touch ya pili, anafunga goli. So to me ni usajili mwingine mzuri sana ambao Simba amefanya, inawasaidia. Leo hii anaweza asicheze Mukwala Dese akacheza Mwalimu, anaweza asicheze the Black Lion, lakini bado no problem kwa Simba, kwa sababu kama Selemani Mwalimu anaweza kugadi mpira. Unajua mimi kwa Simba namfananisha Selemani Mwalimu na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Chris Kopa Mshimba Mugalu. Kwa sababu akipigiwa pasi hafikirii kwamba hii pasi anapaswa kuirudisha wapi. Anapo receive physique, ni mchezaji ambaye kwanza ana determination, hapotezi mipira, lakini pia ana uwezo wa kutana na mabeki wawili hata watatu. Lakini pia sio striker ambaye pia anaweza akasimama sehemu moja. Ni striker ambaye kama mali haifiki anaweza akaenda chini kuchukua mipira na kujitengenezea malisho. So to me nafikiri Simba sasa hivi ni wao wenyewe washinde, kwa sababu kama ni usajili wamefanya, watampongeza Fadlu Davids kwa kuwasajilia wachezaji na akawaachia wachezaji wazuri. Leo hii una Mwalimu, una Mukwala, una huyo mwamba mwingine the Black Lion, Jonathan Sowah. Eneo la kiungo umesheheni Morris Abraham, Jean Charles Ahoua, Neo Maema. Unanisikia vizuri? Awesu hata hayupo hapo, hajawahi kucheza kabisa.
bado hajaingia kabisa.
Lakini Morris amepewa nafasi tayari ameonekana. Maodo Kante tayari yule pale anaonyesha ubora wake. Alassane Maodo Kante anazima, anagusa mali, anachia. So ni usajili mzuri na nafikiri Simba msimu huu wao wenyewe, kwa sababu leo wamechukua pointi zao zote tatu, hawajaruhusu. Alafu wakati huo anakaa pale kileleni kwa sababu ana idadi kubwa ya magoli na ameshamwacha Yanga kwa gap la pointi 2. Azam amedondosha leo, pia anamwacha Azam kwa gap la pointi 2. Kwa hiyo akifanya ule utoto aliofanya msimu jana, nitamlaumu, nitamshangaa sana Simba.
Kwa tafsiri kwamba mnyama ashinde mwenyewe.
Mnyama ashinde mwenyewe. Mnyama msimu